Simamieni hapa. Sheikh Mazrui, sogea hapa mwana.
Watu
Kina mama njoni hapa. Tayari mmekamilika? Simamieni tuko hapa, simamieni tuko hapa, mwelekee huku.
Jeni
Msiangalie barabarani mapikipiki hayo. Kama tayari tuambizane. Tayari eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa Waislamu, viongozi na waumini, kina baba na kina mama, tumeitana hapa kwa ajili ya kuonyeshana juhudi tulizozifanya mzunguko wa kwanza na wa pili kabla ya huu mzunguko wa tatu. Mnavyoliona jengo hili, foundation hii mnavyoiona hii hapa, na huku ndivyo palivyokuwa, lakini kwa mchango wa awamu ya kwanza na awamu ya pili waliweza kufunga bimu hiyo ya chini na kupandisha kozi hizo nne, wakaweka bimu ya pili, mkanda wa pili, halafu wamepandisha hizo kozi ngapi? Tano. Kwa mzunguko wote wa jengo hili mnayoona ni juhudi mlizofanya za michango mliotoa ndani ya mizunguko mingapi? Miwili. Hapa ndipo walipofikia, na jengo hili ni jengo la madrasa, lina vyumba vinne. Kwa hiyo baada ya hatua hii ina maana watafunga nini? Mkanda wa tatu ili wamalizie kozi mbili, si ndio? Kozi mbili za mwisho na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kwa juhudi hii, akitokea mtu akasema jambo hili kwa sasa tuliwache, tunasemaje? Tutamuunga mkono? Naam.
Mpiga vibaya.
Mradi huu wenzetu waliufanyia juhudi umekaa miaka mingapi Sheikh? Huu mradi upo hapa na miaka mingapi? Miwili. Ilifikia hatua hawajui watafanya nini baada ya kuwa wamefanya hivi. Lakini kwa mpango huu Mungu amejalia leo hii madrasa hii imesimama. Vijana wetu watasoma Qur'ani. Faida yake kwanza, kujenga madrasa peke yake ni thawabu na ni sadaqatun jaria, kujenga peke yake. Lakini pili, watoto wote watakayepita humu kusoma na Mungu akawezesha kujua kusoma japo bismillahi tu, asijue alhamdu wala kul huwallahu wala kul a'udhu birabbin nas, akajua bismillahi tu, tayari ni thawabu ambazo zitaendelea huko tulipo makaburini. Watakaokuwa hai watanufaika nazo, watakaokuwa wamekufa watanufaika nazo. Sasa binti kama huyu mathalan, mtoto mdogo huyu asome mpaka ajefikie na yeye hatua ya kuitwa bibi, anashika udhu kwa taaluma aliyopata hapa, hatuoni kama kuna faida kubwa? Kwa hiyo mradi huu Waislamu ni mradi ambao umetokana na fedha mlizochangia shilingi 2000 kwa mizunguko mingapi? Miwili ya kwanza. Kwa hiyo tuongezeni juhudi ili tuhakikishe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jengo hili linafanya kazi ili tupate kheri zaidi na mafanikio kutokana na hicho tunachokifanya. Tumeitana hapa kwa ajili ya kuambiana hayo na kuambia kwamba michango yenu mliotoa kazi yake ndiyo hii.
Baada ya kusema haya, ninamwomba sasa Sheikh Mazrui leo hii tunaye afanye kazi yake ambayo ni wajibu atufanyie. Karibu. Amin. Bismillah. Alhamdulillah.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، محمد نور العالمين، محمد سيد الأولين والآخرين. اللهم تقبل نياتي، اللهم تقبل دعاءنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Na mchango wetu baada ya harambee na mnada.